Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. The world has issue. Issue tuko nayo ni haya hapa. Unaona hiyo miti kama ijakatwa, ni hiyo mti iko upande wa kulia, upande wa kushoto imeshakatwa hiyo miti, na hii miti ilikatwa Jacaranda pale bunge wananchi inakwanga. So Ruto man anawaambia watu panda miti, yeye anakata miti. Hata Atwoli mwenyewe alisema kateni miti, so Ruto mwenyewe anakata miti. Point ya kukata miti ni nini? Point ya kukata miti, hataki ya vijana wafanye kampeni zao pale Jacaranda. Ametuma wakora wake au ametuma magunzi wake waende wakate hiyo miti. Nashangaa sana. Yeye anasema tupande miti, yeye anasema tukate miti. Yeye anatuma wakora wakate miti. Ile miti inamzuia nini? Kulingana na teaching zetu ya Kiislamu, inasemekana kama kuna miti ambao inakuanga kando ya barabara au inakuanga kwa kiwanja, watu naenda kupumzika pale au ndege naenda kupumzika pale, alafu huo wakati hiyo miti, Mwenyezi Mungu anakundikia dhambi. Kwa sababu gani? Umefukuza wale wa ndege wanatulianga hapo wakati wa jua, umefukuza wale madudu, na pia umeharibia ndege nyumba zao, au wamefukuza pale wale vijana pia wanaenda kufanya kampeni zao pale, kupiga siasa zao pale. Kwani bunge wananchi imeanza leo? Bunge wananchi zilikuwa na bunge wananchi zinakuanga, na ni kitu zilianza kitambo. Na wale jamaa si watu wanalipwa, wale jamaa wamejitolea free time yao, bali ya free time yake aende bar kama watu wengine naenda bar kukunywa pombe na kuvuta bangi. Hao wamesema free time yao waende wakutane pale, wapige siasa zao, wapige kelele yao, watoe stress zao. Hakuna kitu yote inahusu wewe kuenda kukata miti pale watu napiga siasa zao. Kuna wale free time yao wanaenda kwa bar, kuna wale free time yao wanaenda kuzini, kuna wale free time yao wanaenda kuiba, kuna wale free time yao wanaenda swimming, kuna wale free time yao wanaenda kufanya kazi ile mchezo wanataka waende wafanye. So hao free time yao ni kuenda kupiga siasa pale Jacaranda. So ile miti kama si Sonko alikata miti, ni Ruto alikata miti. Walituma magunzi zao, walituma maboksa zao, walituma wale watu wao wa mkono waende akate miti. Kukata miti si solution. Solution si uwe watu basi, unataka kuua watu. Kama hao vijana kitu wanaongea inakuudhi, so ushike Raila ndio kuna shida. So uone Raila, ushike Raila. Kukata miti ndio inaleta nini? Wacha niwaletee sauti ya Ruto akisema tupande miti, alafu nikuletee sauti ya Atwoli ikisema kateni miti Sugoi.
Tosha. Nimetembea barabarani, miti ni chache sana. Na wasihi kila mmoja wetu, tafadhali panda miti 300 mwaka huu, kila mmoja wetu. Nimekubaliana na gavana wenu ya kwamba
Hapo alikuwa Mombasa, anasema watu wafanye nini? Wapande miti 300. Hapa Nairobi Jacaranda anakata miti. So unapanda, unakata, unafanya minus, unafanya plus. Hebu tuambieni, Atwoli aliambia kateni mti Sugoi,